Mheshimiwa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Sasa kimeumana katika serikali ya Rais William Ruto na mrengo upinzani. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Ni pigo kubwa kwa Rais William Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki baada ya mahakama katika kaunti ya Embu kufutilia mbali kuteuliwa kwa mbunge ambaye alichaguliwa kupitia chama cha UDA katika uchaguzi mdogo uliokamilika mwaka jana Novemba. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka jana 2025, uchaguzi mdogo ulifanyika katika eneo bunge wakilishi la Mbeere Kaskazini, Mbeere North. Tulikuwa na wawaniaji wawili ambao walikuwa katika mstari wa mbele. Mmoja ni Leonard Wamuthende kupitia chama cha UDA cha Rais William Ruto. Tukawa na Newton Karish wa chama cha Democratic Party, chama cha Justin Muturi. Uchaguzi ukakamilika. Baadaye tume ya mipaka na uchaguzi humu nchini IEBC ikamteua ama ikamtangaza Leonard Wamuthende wa UDA wa Ruto kwamba yeye ameshinda. Mrengo wa upinzani na chama hiki cha DP ama Democratic Party wakaenda mahakamani, wakasema Karish ndiye alishinda. Hii ni ukora ambao umefanyika. Wakaenda mahakama. Sasa leo mahakama imetoa uamuzi. Ni kipi hiki ambacho wamesema? Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Sasa uamuzi umefanyika siku ya Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka huu 2025. Mahakama Kuu ama High Court ukipenda imekuwa ikifuatilia haya yote, lakini leo kupitia Judge Richard Mwongo ametoa uamuzi. Amefutilia mbali kuchaguliwa kwa mwana UDA kama mbunge katika eneo bunge hilo la Mbeere Kaskazini, Leonard Wamuthende, na kusema hivi: kura zilizopigwa ziende zikarudiwe kuhesabiwa upya. Baada ya kufuatilia ushahidi ambao ulitolewa kutoka mrengo upinzani wa kina Rigathi Gachagua, akina Justin Muturi, wameona huenda kuna ukora ulifanyika, kisha baadaye mwana UDA akatangaza kuwa mshindi. Hapa kimeumana. Sasa iko hivi, na hata kura zile ambazo Leonard Wamuthende alimshinda Karish, kiwango ni kidogo, less than 500 votes. Sasa kimeumana. Jaji ametoa amri kwamba, na nitakwambia ni kipi ambacho kinaenda kufanyika, nitachanganua kwenda ndani. Vituo hizi ziende kuhesabiwa upya. Kituo cha Siakago Social Hall, Mwindu Primary, Gikuyari Primary. Mutanisamehe kwa sababu mimi si Muembu, kuna uwezekano nisisome vile kuna stahili. Gitiburi 1 and 2, Karimari, Kanyambora, Karambari, Kamaua, St. Mary's, Kanganga na Kangari. Sasa mutanisamehe hapo kwa sababu sielewi.
Mimi si Muembu, mtanisamea. Sasa amri imetolewa vituo hizi ziende kuhesabiwa upya kwa sababu inaonekana kuna ukora ambao ulifanyika pale. Sasa ni kipi ambacho kitafanyika? Sasa iko hivi, sasa nachanganua. Iko hivi. Kulingana na sheria za Kenya, iko hivi. Wakihesabu kura hizi wapate huyu ambaye alitangazwa na tume ya IEBC Leonard Wamuthende wa UDA kwamba yeye ndiye aliweza kushinda, mahakama haina chochote ila tu to uphold, itashikilia ushindi ule na Wamuthende arudi katika bunge la kitaifa aendelee kuchapa kazi. Namba 2, ni kipi ambacho kitafanyika? Ikiwa Newton Karish wa DP atapatikana yeye ndio mshindi, mahakama iko na amri na uamuzi wa kutangaza aende katika bunge la kitaifa, abebe Biblia juu, aape, awe sworn kama mbunge mpya katika eneo bunge wakilishi la Mbeere Kaskazini. Namba 3, ni kipi ambacho kitafanyika? Namba 3, ikiwa matokeo haya yatahesabiwa kupatikane kuna makosa kidogo, kwa sababu tuko na form 35A kama sijakosea, haiendani na mashine zile ambazo zinafanya utambulizi wa wale ambao ni wapiga kura. Si tunaenda tunaweka kidole hivi, inasoma huyu ni mpiga kura wa kituo fulani. Kama form 35A haiendani na mashine zile ambazo zilikuwa zinatambua ni akina nani walipiga kura, kuna kashida kadogo, mahakama itaitisha uchaguzi mdogo mpya kufanyika katika eneo la Mbeere North. Sasa tusubiri tuone ni kipi ambacho kinaenda kuamuliwa haswa katika uhesabu wa kura hizi katika eneo lile la Mbeere North. Kwa hivyo ni pigo kubwa kwa Profesa Kithure Kindiki kwa sababu yeye ndiye alikuwa anachapa kampeni. Mnakumbuka wakati ule hata alikuwa anasema we Gachagua, we Goliathi, wachana na mimi Gachagua, wachana na mimi Gachagua, kwa sababu Gachagua naye alikuwa anaenda kule kufanya kampeni, anasema we Soprano, we Soprano, we Soprano. Lakini siasa zitatuonyesha mengi. Mimi sihami Kenya. Kenya bana ni taifa ambalo hata ukishikwa na msongo siku moja unaamuka hivi, unapotazama televisheni unafurahishwa tu, msongo unapotea bana, unasonga mbele na maisha. What do you think? Je, utabiri wako ni upi? Uchaguzi mpya mdogo utarudiwa tena katika eneo bunge wakilishi la Mbeere North ama Newton Karish ataibuka mshindi, Leonard Wamuthende wa UDA aende nyumbani? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo nahitimisha taarifa hizi na uchanganuzi ambao nimekuletea kuhusiana na uchaguzi ambao ulifanyika kule Mbeere North ama Kaskazini, lakini mahakama imetoa amri ambayo ni tofauti. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But if you are watching and you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always on our WhatsApp groups and even on Facebook. That is how we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our supreme being, whole of heaven. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.